Habari za asubuhi, karibuni sana hapa AyoTV na millardayo.com asubuhi ya leo ya siku ya Jumanne Januari 8 mwaka 2019 katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti ambao magazeti haya yametufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo, kukiwa na habari mbalimbali na tunao magazeti mbalimbali yakiwemo Hard News, michezo pamoja na udaku, ukiwa na mimi Alice Tupa. Lakini hatuko peke yetu, tuko na Vodacom. Vodacom wanakuambia promotion yao ya Tuzo Point bado inaendelea. Wewe endelea tu kufanya malipo yako na M-Pesa, kwani pale ambapo naendelea kila siku kufanya malipo yako na M-Pesa ndivyo ambavyo unajikusanyia tuzo nyingi zaidi. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama reli, kisha unachagua maelekezo mbalimbali, namba 10 tuzo, baadaye unafuata maelekezo mpaka pale unapoambiwa vuna point. Kupitia kuvuna hizo point sasa unaweza kujinunulia muda wa maongezi, lakini vile vile kujinunulia vifurushi mbalimbali vya internet. Bila kusahau kubwa zaidi ni pale ambapo tuzo pointi zako hizo unaweza kuzibadilisha kuwa pesa. Vodacom jana furahisha, upo tayari? Tuanze na magazeti ya Hard News kama kawaida, na siku ya leo ninaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti hili kupitia ukurasa wake wa mbele, habari kubwa anasema Spika aagiza CAG ahojiwe, amtaka ajisalimishe bungeni, vinginevyo atatiwa pingu. Ndiyo habari kubwa kwa siku ya leo hii ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Nipashe kupitia ukurasa wake wa mbele. Vile vile kuna habari nyingine zinazosema TUCTA yalilia nyongeza mishahara wafanyakazi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini vile vile Lugola ashtukia wahalifu msikitini kanisani. Hii ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile kuna habari inayosema wafurika NSSF kudai mafao. Hii ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Nipashe. Mawakala wa ATCL bado wasota rumande. Hii ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. RC alipua madiwani biashara ya magendo. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 29 wa gazeti la Nipashe. Bila kusahau habari ya michezo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe inayosema kwamba Simba yasema bado Waarabu. Ni zote habari hizo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa habari hizi mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe vile kwa siku ya leo kuna habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa. Habari hizi zikiwa zinasema kwamba Simba yasema bado Waarabu, Nyoni nje wiki 3, kocha wa Simba amlilia beki huyo huku kikosi kikirejea Dar kesho. Vile vile kuna habari inasema Yanga KK Sharks kuanza SportPesa, United yajitosa kumwania Eda. Hizi zote zikiwa ni habari za michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Pata nakala ya gazeti la Nipashe kwa siku ya leo ya Jumanne kwa habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Uhuru kweli daima nalo limetufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo likiwa na habari kubwa inayosema maswali kibao hatma CAG Assad ni baada ya spika kuamuru afike, kamati ya maadili kukabiliana na tuhuma dhidi yake, mbunge Halima Mdee naye kibano cha msubiri. Hii ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine zinasema kwamba Dr. Shein atoa darasa uzito wa mapinduzi Zanzibar. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa wa pili. Lakini vile vile makosa matano kiboko kwa kuuliza madereva. Bosi traffic asema wakiepuka wengi wataepuka kupigwa fine. Bashiru anika msimamo misaada masharti hovyo. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Lakini vile vile kuna habari mbalimbali kurasa za ndani zinazosema wakulima sasa kuandikishwa, TUCTA yashtukia kugeuzwa daraja. Lakini vile vile waziri atangaza zaidi wezi madini, agizo la ujenzi ofisi kata CCM. Habari zote hizo utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Uhuru kwa siku ya leo ya tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru basi kuna habari mbalimbali za michezo na gazeti hili kupitia ukurasa wake wa nyuma habari mbalimbali za michezo zinasema kwamba Simba Sport Club yarudi kuitafuna Saura, lakini vile vile nyota Al Ahly Hoi wiki moja baada ya kupewa unahodha ajibu awaokoa wenzake Yanga. Ni habari zote hizi za michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Mwananchi limeandika CAG Assad, Spika Ndugai hapatoshi, ikiwa ni habari kubwa kabisa kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Na habari hii unaendelea au utaendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Waziri mkuu atoa uamuzi sakata la mawaziri wawili RC Happy. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Lakini mkuu wa wilaya Mwanga amtupa mahabusu dedi saa 24. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili vile vile la Mwananchi. Habari nyingine mbalimbali zinasema CCM mchungaji Msigwa waliamsha Iringa mjini.
Lakini pia Maalim Seif alia na ubaguzi katika ajira Zanzibar. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Nyoni atibua hesabu za Simba Club bingwa Afrika, ikiwa ni habari ya michezo. Bila kusahau habari picha kwa siku ya leo inasema kwamba elimu mchaka mchaka waanza shuleni, wanafunzi wamkumbuka aliyetekwa. Ni habari zote hizo kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo, vile vile habari za michezo zinasema kwamba ligi mabingwa Afrika, Nyoni atibua hesabu za Simba kimataifa. Lakini vile vile Mayai Kipingu waibuka uchaguzi Yanga Sport Club. Ni habari zote hizi za michezo ambazo utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi pale tu utakapopata nakala ya gazeti hili la Mwananchi. Tuangalie habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Gazeti hili likiwa na habari zinazosema CHADEMA yapita tanuru la moto, hakuna mbunge mjumbe wa kamati kuu aliyebaki salama, Dr. Mashinji atamba ndio kwanza kiko imara, wapania makubwa mwaka 2019. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inayosema kwamba Profesa Assad, Spika Ndugai wanyukana, Zitto Kabwe, Meya Jacob watoa neno. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Sakata la Moa la msukuma mhariri Tanzania Daima, polisi hahojiwa kwa saa 4, wakili wake afunguka. Ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inayosema kampuni zinazosambaza nguzo sasa kulipa ushuru, lakini pia Rais Magufuli asema viongozi CCM wasiitwe waheshimiwa. Habari ya michezo kwa siku ya leo inasema kwamba Nyoni aibua hofu Simba. Zote habari hizi utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Tanzania Daima kwa siku ya leo ya Jumanne. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima vile vile kuna habari mbalimbali za michezo zinazosema kwamba Nyoni aibua hofu Simba ikimkaribisha Mwarabu, lakini vile vile wagombea Yanga watolewa hofu, kipenga cha kampeni cha polisi rasmi, JKT Queens ni balaa ligi ya wanawake, vile vile kocha wa Simba ataka mbadala wa Emmanuel Okwi Fasta. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali za michezo kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima. Mtanzania tukiliangalia kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele imeandika Spika Ndugai amtisha CAG, amwita mbele ya kamati ya maadili ya Bunge, asema asipokwenda atapelekwa na pingu. Ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile askari polisi waliokamata dhahabu wachunguzwa, habari inaendelea kupitia ukurasa 3. Tukta ya mshukuru JPM yatoa maombi 6, lakini vile vile RC Happy kwepa mtego wa waziri mkuu. Habari ya michezo kwa siku leo inasema kwamba Mbelgiji Simba aipa jukumu zito, ampa jukumu zito Juuko. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo. Katika ukurasa nyuma gazeti la Mtanzania vile vile habari mbalimbali za michezo na za burudani zinasema kwamba Mbelgiji Simba mpa jukumu zito Juuko, Nyoni arejeshwa daa, lakini vile vile Kanye West Drake wachangia mafanikio ya Nay wa Mitego. Zote hizi zikiwa ni habari za michezo na burudani kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mtanzania. Habari Leo kwa siku ya leo limeandika Ubungo kuwa lango kuu la biashara EAC. Hii habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo kama inavyoonekana kwa siku ya leo hapo, ambayo imepewa kipaumbele. Vile vile kuna habari inasema Tanzania geukia soko la utalii China, CAG kuhojiwa na bunge, lakini vile vile kuna habari inasema trafiki 800 watiwa mbaroni kwa rushwa. Lakini ufugaji wa mende ni biashara inayolipa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Nyoni kwa kosa Waarabu, hii ikiwa ni habari ya michezo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Tuangalie habari picha kwa siku leo kupitia gazeti hili la Habari Leo inasema kwamba watumishi wa ofisi ya bunge wakipita mbele ya mgeni rasmi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika maandamano ya amani ya vyama vya wafanyakazi yaliyofanyika katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dar es Salaam jana. Ni habari picha hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Vile vile kuna habari mbalimbali kama zinavyoonekana kwa siku leo ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti hili. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili, habari hizi zote uendelee kuzisoma kwa ndani zaidi kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Habari za michezo na burudani kwa siku leo zinasema kwamba Nyoni kwa kosa Waarabu, vile vile Azam ya chenja mbuga Zanzibar, zaidi ya saini miaka 2 Ismailia, maandalizi Ngorongoro Race yaanza vyema, lakini kocha Ryan afurahia ushindi. Ni habari zote hizo kwa siku ya leo za michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Tuingie katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo na tunalo gazeti la Wazi. Gazeti hili likiwa na habari kubwa inasema mtoto wa miezi 8 Achwanwa chwanwa vibaya mgongoni, tukio la kutisha. Hii ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uwazi. Habari kubwa hiyo kwa siku leo kama inavyoonekana hapa kupitia gazeti la Udaku la Uwazi. Vile vile kuna habari inasema spika atishia kuatia pingu CAG Mdee, wazee CHADEMA wajitosa ishu ya urais mwaka 2020. Lakini yaliyomo ndani kuna habari inasema zijue siri za waliotoka kimaisha ili ufanikiwe. Hizi zote ni habari ambazo zinapatikana kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uwazi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uwazi vile vile kuna habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapo. Tukiziangalia habari hizi zinasema kwamba inasisimua, mtoto aliyetupwa ili afe kwa imani za kishirikina aishangaza dunia. Ni habari hiyo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uwazi. Lakini vile vile kuna habari unasema mbunge asimulia alivyonusurika kufanyiwa kitu mbaya live. Sura tatu za misambwanda ya mastaa Kikwe Bongo pia ni habari hiyo ambayo kupitia ukurasa wa nyuma inaendelea katika kurasa mbalimbali za ndani. Pata nakala gazeti la Udaku la Uwazi kwa habari mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunamalizia na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili likiwa na habari mbalimbali za michezo kwa siku ya leo. Tukiziangalia habari hizi zinasema kwamba kocha wa Simba aitikisa Simba Sport Club, Erasto Nyoni arejeshwa kwa siri, Dr. afunguka kila kitu. Hii ikiwa ni habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele na gazeti hili la Mwanaspoti. Huyu Tambwe msimchezee nyie, habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kutoka ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari inasema usajili kafu waitesa Msimbazi, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Makambo na ishu ya uchungu wa kisura keti, habari hii inaendelea kupitia ukurasa vile vile wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Cavani ashusha vita ya mabao EPL, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Lakini vile vile leo kwa siku ya leo katika michezo, kombe la ligi ni leo ya siku hii ya Jumanne ni kati ya timu ya Tottenham na Chelsea saa 5 usiku imeandikwa hapa. Ni habari zote za michezo za kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti vile vile habari mbalimbali za michezo za kimataifa zinasema kwamba bata batani, Ole anogesha mzuka Man U. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani, lakini pia katika ukurasa wa mbele imeandikwa kwa urefu zaidi. Pata nakala ya gazeti hili la Mwanaspoti basi kwa habari hii kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Vile vile tetesi za mastaa kwa siku ya leo pia zipo, ambapo tetesi hizi utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa 11 gazeti hili la Mwanaspoti. Basi pata nakala ya gazeti la michezo la Mwanaspoti kwa habari mbalimbali za michezo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na kwa siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019 tunafikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti, lakini kwa habari nyingine za magazeti ungana na mimi kwa siku ya kesho Jumatano. Habari nyingine mbalimbali tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa, niwatakie siku njema.